Leo basi manager alikuwa akipiga stori na Shainya. Kuna mambo hayaendi vizuri. Lakini wakati wanapiga stori basi Mwamba akaingia. Na hapo alikuwa akija kuripoti zake kazini kama kawaida. Akawa anamwambia, wewe umekuja kufanya nini huku? Hebu ondoka hapa bana, ondoka. Kumbuka huyu msanii ana mambo mengi. Kuna muda akili yake inakuwa imepagawa, hivyo anakuwa tamani kuonana na mtu yoyote. Basi personal assistant alipofika akawa anafukuzwa. Anaambiwa ondoka hapa bana, ondoka, ondoka kabisa. Bosi, nini nimekosea? Natamani kuendelea kufanya kazi, sitaki kukuona hapa, hebu ondoka. Mwamba akafyonza akaondoka zake. Manager akawa anamwambia kwamba kumbuka wewe ni msanii mkubwa sana, kuna endorsement nyingi sasa hivi umeanza kuzikosa sababu ya hizi tabia unazozionyesha. Watu wengi tunaofanya nao kazi hapa hawapendezwi na tabia yako unayofanya. Makampuni mengi sasa hivi yameanza kuacha kuja kwetu. Hivyo Shainya akaanza kutabasamu akasema kwamba nitaacha hii tabia na ninapopenda pesa mimi. Hivyo manager akamwambia kwamba kuwa makini na kitu unachokifanya, tutakosa madili na mambo yataanza kuwa mabaya. Basi kesho yake asubuhi na mapema kabisa Shainya alielekea kwenye nyumba ya Mwamba, anaitwa Eric huyu jamaa, kumbuka. Hivyo alipofika hapa akaulizwa na dada mtu, unaelekea wapi? Kumbuka nilipokuja kwako ulinifukuza kama mbwa. Kwa nini umekuja hapa? Kwa nini unakuja hapa nyumbani kwangu? Unataka kuniletea kiburi? Basi Mwamba akamwambia dada yake, dadangu, nenda nje kwanza. Nenda nje. Mwamba akabaki na binti Shainya. Basi Shainya lengo lake tu ni kwenda kuomba msamaha juu ya kitu ambacho alikuwa anamfanyia Mwamba. Hivyo alipofika pale akasema kwamba mimi inakuwaga ni vigumu sana kuomba msamaha, hivyo nimekuja kwako kuomba msamaha. Mwamba akamwambia, kama haujisikii kuomba msamaha basi siku utakapojisikia utakuja kuniambia. Shainya akasema hapana, naomba unisamehe kwa yote ambayo nilikuwa nakufanyia. Sijapendezwa kabisa na vitu ambavyo ulikuwa unavifanya kwako, hivyo naomba unisamehe. Basi baada ya muda Shainya akaelekea zake ofisini, na hapo Mwamba alikuwa amemletea taarifa tu kwamba mambo yashaanza kuwa magumu, endorsement zishaanza kupotea, na pale tunapoishi apartment tunadaiwa kodi kubwa sana, na sasa hivi hatupati show. Haha, tayari kinoma noma. Basi baada ya ile taarifa, Shainya alikutana na mpenzi wake, na hapo ilikuwa ni vitu vizuri tu. Kumbuka kwamba mapenzi ni penzini, mahaba mahabani. Mwamba baada ya kumaliza kumwaga uno tu akaamsha zake, akaanza kumwambia, vipi, kwani kuna shida? Hapana baby, tangu lini umekuja kwangu unakaa lisali moja tunapoondoka? Hapana, kuna kazi naenda kufanya huko, hivyo siwezi kukaa hapo kwa muda mrefu, naomba unisamehe tu, na kama utaniruhusu basi itakuwa vizuri. Kuna kitu nataka tuongee. Kitu gani hicho? Nataka unikope. Nikukope? Kiasi gani unachotaka nikukope? Kiasi gani? Tangu lini wewe umeanza kunikopa mimi? Hapana baby, kuna kazi nataka kuifanya. Nahitaji kiasi cha shilingi milioni 300. Milioni 300? Bwana, hela kubwa sana hiyo. Kwa sasa mimi hiyo hela sina. Mwamba akaondoka. Shainya akaanza kujiuliza sana, kwa nini huyu mtu ananinyima pesa? Kumbuka huyu ni mpenzi wangu, na huyu mtu ana pesa za kutosha. Tangu lini mimi ananinyima kitu kama hiki? Hivyo alilala hapo. Mwamba alipokuja akaanza kushangaa. Personal assistant akaanza kumuuliza kwamba vipi Shainya, kuna shida gani? Mbona umelala hapa? Unaumwa? Basi akawa anampa story kwamba leo nimekutana na mpenzi wangu, nimejaribu kumuomba pesa kiasi kidogo tu kama milioni 300 hivi, lakini kaninyima. Lakini nimejaribu kuperuzi kwenye simu yake nikaona kuna mdada mwingine anaenda kumnunulia gari, hivyo nimeumia sana. Mwamba akampa pole, akasema relax na usiwe na wasiwasi kabisa, kwa sababu sisi wanaume unapokuwa unatuomba pesa tunakuwa na matumizi yetu pia. Hivyo kama kakunyima, tafuta njia nyingine. Kwa kweli sijapenda kabisa, na wewe inaonekana ni kijana mzuri sana. Mwamba akamwambia, mimi of course nimelelewa na mama na kanifundisha kuwa na maadili mazuri. Natamani kukueleza kitu kwa nini mimi niko hivi. Kipindi mama yangu alipokuwa anafanya kazi, aliweza kuuliwa na personal assistant wake. Hivyo watu wote ambao nilikuwa nafanya nao kazi mimi sikutaka kabisa wawe karibu na mimi, kwa sababu upole wa mama yangu uliweza kuleta kifo. Sijapenda kabisa kukueleza haya kwa sababu wengi walikuwa wanashangaa kwa nini mimi niko hivi. Hivyo kama kuna mengi nimekufanyia naomba nisamehe. Mwamba akamwambia usijali, mwenyewe nimelelewa na mama Mambo mengi nayajua kuhusu utu. Basi kesho yake Shainya alikuwa zake amepiga zake tungi kama kawaida. Baada ya kugonga zake tungi akashangaa hata gari alilokuja nalo alioni. Hivyo alipofika maeneo fulani hivi akashangaa afanye nini. Hivyo alichukua simu na kumpigia Mwamba Eric. Akamwambia njoo nipokee bana huku. Nimeshindwa kutoka, nimekunywa zangu pombe. Hivyo alipotoka Mwamba alimfuata kama kawaida yake. Akaja kumdambika huku nyumbani kwake, na yeye alikuwa amepumzika hapo na dada yake. Kama unavyoona hivyo basi alipomchukua akampeleka zake maskani moja kwa moja na kumpeleka nyumbani kwake. Alimpeleka kwenye chumba chake. Hipo asubuhi na mapema Shainya akashangaa akakurupuka na kupiga kelele kwamba nimefika fikaje hapa. Mwamba alimweleza, jana ulikuwa umekunywa pombe hivyo nilikuleta hapa. Sasa kwa nini hujaniuliza? Kwa nini unaleta maeneo kama haya mimi? Niliamua kukuleta hapa kwa sababu usiku ulikuwa umeingia. Hapana. Chumba chenyewe kidogo, chumba kichafu, mimi nawezaje kuishi hapa? Mwamba akashangaa. Haya maneno ya ubinti mbona sielewi? Sijapenda kabisa. Kachumba kenyewe kadogo. Yaani hapa najibana, Wewe hivi unataka kuniambia mimi nimelala hapa usiku kucha kwenye haka kachumba na haka kagodoro kadogo hivi? Ah, jamani. Lakini basi asubuhi na mapema Mwamba alikuja, ambaye ni manager, akanamwambia kwamba kwa sasa hatuna hata pesa ya kulipa kodi hapo. Tunachotakiwa labda tuuze gari letu moja ili tuweze kukamilisha hivi vitu. Shainya akashangaa, sasa tunafanyaje? Au tukatoe hela iliyoko benki? Kuna hela gani benki? Benki hatuna pesa yoyote sasa hivi, na pale kwenye rent tunadaiwa hela ya kutosha. Basi Shainya akashangaa, alichokifanya ni kigumu kinoma noma. Hivyo akarejea moja kwa moja kwenye chumba cha Mwamba, na hapa alikutana na dada mtu. Mwamba akawa anamwambia, Superstar, hicho chakula kinakuangalia. Mambo ulivyokuwa unajifanya wewe ni superstar, kula chakula chetu sasa. Shainya akamcheki, lakini hakuwa na cha kufanya. Basi Mwamba alipotoka zake jobu kama personal assistant, alifika hapa akamkuta Shainya kalala, kapumzika. Hivyo alichokifanya alimletea zake vitu vitamu anavyopenda. Shainya alifurahi, akasema asante, hizi ice cream nazipenda kinoma noma, Mungu akubariki. Mwamba akamcheki tu. Basi kesho yake pia Shainya alikuwa zake anaumia, hivyo alikuja kumchukua Mwamba akamwambia kwamba basi kama una mawazo sana, naomba twende tukaangalia zetu movie, kwa sababu leo naona hauko vizuri hata kuelekea zako kazini. Mwamba alimchukua na kumleta hapa sebuleni, wakaanza kupiga stori, akamwambia da, hii ni uliua sana mwanangu, ni kali kinoma noma. Lakini cha kushangaza Shainya akawa anamwangukia Mwamba kama kuna kitu fulani vya amazing. Dada mtu akataka kuingia, lakini akakutana na moment za ajabu, hivyo akasema go on, ngoja niwaache muendelee. Mwamba akampiga zake jicho tamu kinoma noma. Basi akaanza hatari kinoma noma. Du, Shainya akashangaa, anataka kufanya nini hiki? Hivyo akaondoka na kimbia. Alipofika kule chumbani, basi akaanza kuandaa vitu vyake, kwa sababu hicho kitu alichokuwa anakifanya kwake sio kizuri. Hivyo akaandaa zake begi na kuondoka. Mwamba akamwambia Shainya, usiondoke, nakupenda sana, natamani uwepo karibu na mimi. Mapenzi yangu kwako hayajifichi sasa, nimekupenda kutoka moyoni. Shainya akamwambia kwamba haiwezekani. Shainya akachomoka moja kwa moja akaelekea kwa mpenzi wake. Alipofika hapa kwa mpenzi wake akakutana na kitu cha ajabu. Akaambiwa, unaenda wapi Shainya? Tulia, kwa nini unakuja hapa bila kunipa taarifa? Tangu lini umeanza kuwa na hiyo tabia? Shainya akamwambia, hapa ni kwangu pia. Kuna haja gani ya mimi kukupa taarifa? Tangu lini umeanza kuwa na hicho kitu? Akamtia kibanzi Mwamba. Mwamba bila kuwa na noma akaanza kucheka, akamwambia, kofi la mpenzi aliumiza. Lakini nakwambia tu kwamba wewe hutaki kuja hapa. Na hutaki kabisa kuja hapa bila taarifa. Kwa sababu unachotakiwa ni kunipa taarifa mimi, hata kama wewe ni mpenzi wangu. Hivi wewe tangu lini umeanza kuwa na hii tabia? Mbona sasa unakuelekea unataka kuwa mwehu? Mwehu? Lakini kwa mbali kuna sauti ikasikika. Baby, baby. Shainya akashangaa. Kumbe kuna mtu mwingine huku. Usijali baby, nakuja. Kuna mtu naongea naye hapa nje. Aha. Basi Mwamba akawa anamwambia kwamba hebu naomba toka hapa nje. Sijapenda kabisa ujio wako.
Kwa nini unakuja bila kunipa taarifa? Hivyo Mwamba akawa anachukua zake mabegi na kumwambia Shainya, toka. Toka kabisa, toka. Huko ndani kuna bibi wangu mwingine. Basi baada ya kufukuzwa alikuja huku anakimbia na kujificha huku. Kitu alichokutana nacho kule ilikuwa ni heavy duty. Hivyo alipofika hapa ndani akawa amelala na kuanza kuumia tu. Mwamba hampendi, lakini atafanya nini? Hivyo muda mrefu alikaa akiwaza. Lakini kuna good news, Mwamba alikuwa zake amepata kazi. Kuna kampuni kubwa sana imekuja hapa, na yeye kwa kuwa ni software engineering, hivyo atapata kazi pale na atakuwa kama manager katika hiyo kampuni. Basi familia nzima walifurahi, hadi Shainya mwenyewe akawa anafurahi. Dada ya mtu alifurahi sana kwa sababu kaka yake amekaa muda mrefu bila kazi maalum. Basi Mwamba kama kawaida akaanza zake kutekeleza majukumu ya kazi aliyopata, na leo Shainya alikuwa ameandaa zake chakula. Hivyo akamwambia Mwamba aje apate kidogo. Mwamba alipokitest kile chakula akashangaa, hivi nani amepika hiki chakula? Chakula mbona kinatoa harufu? Lakini kumbuka Shainya akatumia muda mrefu, kaingia hadi YouTube kusearch jinsi ya kupika chakula. Lakini Mwamba katesti chakula na kukitema chini, akasema sipendi ujinga. Mwamba akaondoka. Aliporudi pia kutoka kazini, Shainya akaelekea kumpokea, akamwambia hebu tulia kwanza, hebu jitazame, umeoga kweli wewe? Umeoga? Hebu nenda kachukue maji uoge na ndio uje kunigusa mimi. Wewe kaka unasemaje hivyo? Hebu jishikilie na wewe, acheni ujinga kabisa. Kaka mtu kwa kweli baada ya kupata kazi kabadilika kinoma noma. Na hii ilikuwa ni moja kati ya njama ambayo alikuwa ameipanga Mwamba. Basi Shainya baada ya kuambiwa hivyo alijisikia vibaya, akaambiwa kwamba nenda kaoge, hakikisha unaoga. Kwani unafanyia kitu kama hicho? Mimi ni mwanamke, kitu unachotufanyia sio kizuri. Kumbuka hata yule hivi vitu ulivyokuwa unavifanya, ulihisi vitakuwa ni vitu sahihi kwako? Hao wafanyakazi wako ulifikiri watakuwa vizuri? Basi usiku ulipoingia, Shainya akamfuata Eric akamwambia, naomba unisamehe juu ya hivi vitu vyote nilivyokuwa nakufanyia. Sasa hivi mimi sina kazi, ni kwenye apartment yangu nimefukuzwa, sina pa kwenda. Lakini Mwamba akamwambia kwamba kumbuka kuna siku uliondoka hapa. Uliondoka hapa na kusema kwamba unaenda kwa mpenzi wako. Sasa mimi nitakuwa mtu gani wa thamani? Sawa, naelewa hilo, lakini naomba unisamehe kwa yote haya ambayo ulikuwa unafanyia. Mwamba aliamua kumfanyia hivi binti kwa sababu alitaka kumpa funzo kwamba kitu ambacho alikuwa anakifanya mwanzoni kilikuwa sio kizuri. Hivyo alipopata kazi Mwamba aliamua kumfanyia vitu vile vile vibaya ili aweze kujisikia na yeye kwamba hivi vitu sio sahihi. Hivyo leo andaeni mazingira vizuri hapa ndani. Girlfriend wangu anakuja muda si mrefu. Baada ya Shainya kusikia kitu kama hicho, basi aliondoka kwa hasira, akaingia zake chumbani akaanza kuandaa vitu vyake ili aondoke, kwa sababu amechoka na vitu anavyofanyiwa hapa ndani. Mapenzi tena hayapendi. Mwamba basi alipofika akamwambia hauwezi kuondoka. Akamtia zake busu kinoma noma, busu la hatari. Kumbuka kwamba Mwamba alikuwa anamfanyia hivi vitu ili kuweza kumfundisha tu kwamba vitu ambavyo alikuwa anavifanya yeye havikuwa vizuri. Hasa basi goma letu lilikuwa linaishia hapo.